Jana tuseme leo alfajiri saa 8 usiku tulipata hitilafu kubwa sana kwenye mfumo wa gridi ya taifa kwenye kituo chetu hiki cha Kidatu ambako maji yaliingia yaka overflow na matokeo yake ikasababisha mashine zile zote kujizima ili ziweze kujilinda, sababu mfumo wetu wa mashine zina uwezo wa kujilinda baada ya kutokea tatizo la aina yoyote. Kwa hiyo shirika letu la umeme nchini limechukua hatua kubwa sana toka jana usiku, kwanza kuyaondoa yale maji yote ambayo yamesababishwa na uwepo wa mvua nyingi ukanda huu. Mvua hizi zimesababisha maji kuja kwa wingi kupita kiasi na kwa hiyo kumetokea hiyo overflow. Kwa hiyo vijana wamefanya kazi kubwa usiku kucha kuyaondoa yale maji, na kwa sababu yale maji yalivyoingia kwa vyovyote vile lazima yangeingia kwenye mitambo. Kwa hiyo maji yakachanganyika na oil iliyoko kwenye mitambo. Kwa hiyo akafanya kazi nyingine ya pili ya kufungua ile mitambo yote, kusafisha na kuweka oil nyingine na kuwasha upya. Tunafurahi kwamba wamefanya kazi kubwa na hivi tunavyozungumza sehemu kubwa ya nchi yetu umeme umerejea. Lakini bado kuna mashine moja ambayo bado wanakamilisha matengenezo ili turudi kwenye hali yetu ya kawaida. Nachotaka kusema hapa ni kuwatoa wasiwasi wa Tanzania kuwa changamoto tuliyoipata ni changamoto ambayo ni kwa sababu ya mvua kubwa ambazo tunaendelea kuzipata, na sisi tunachukua kila aina ya tahadhari kuhakikisha kwamba hatupati madhara zaidi kila wakati kunapotokea jambo hili. Lakini jambo ambalo ni la muhimu sana na nataka niwashukuru sana TANESCO, mkurugenzi mtendaji wa shirika letu la taifa TANESCO, Mhandisi Boniface Nyamuhanga, yeye mwenyewe baada ya tatizo hilo kutokea amesafiri usiku usiku kuja hapa Kidatu kuja kuhakikisha kwamba timu yote inakuwepo. Na tukakubaliana jana usiku kwamba kila mtu ambaye yuko likizo anayehusika na swala la utoaji umeme au huduma kwenye shirika letu la taifa, basi tusitishe mapumziko tuliyokuwa nayo tuje tushughulike na hili jambo. Imetuletea matunda makubwa na matokeo makubwa, ambapo sasa mashine zetu zote tatu ziko kwenye hali ya kawaida zinaendelea kuzalisha, na moja naamini baada ya nusu saa itakuwa imekamilisha. Ninataka niwatoe wasiwasi wa Tanzania na niwaahidi kuwa shirika letu la taifa linafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba kila Mtanzania ambaye ni mteja wetu anapata umeme bila kuwa na matatizo. Na kwa kweli tuwape pole kwa usumbufu walioupata toka jana usiku na mpaka mida ya mchana na jioni hii ambako bado tunaendelea kurejesha umeme taratibu. Tunaamini kwamba jambo hili halikuwa la kusababishwa na upungufu wa umeme, bali ni changamoto iliyosababishwa na wingi wa maji yaliyoingia kwenye mitambo yetu ya TANESCO. Lazima niwe fair. Kwa kweli nataka nichukue nafasi hii niwapongeze sana timu ya TANESCO. Jana usiku baada ya kutokea ile tatizo tulikuwa tunafanya mawasiliano nao. Walikuwa kwenye eneo la tukio muda wote, hawajalala. Wale vijana mliowaona pale kwenye powerhouse hawajalala kabisa. Wamekesha kwanza kutoa maji na kurekebisha. Kwa kweli tunawapongeza sana kwa niaba ya Watanzania, wametupa heshima kubwa. Lakini mpongeze sana mkurugenzi mtendaji wa TANESCO. Ile tabia ya mkurugenzi kukaa ofisini ukapiga simu, yeye naona hana. Na mimi wakati nakuja huku sikumwambia ninakuja. Niliamua nije nikiwa nataka kujua je atajiongeza aje, lakini usiku usiku amesafiri kuja kuungana na timu yake. Kwa kweli tunawapongeza sana sana, wamefanya kazi kubwa, na nitoe wito, moyo wa namna hii kwa TANESCO tuendelee nao. Kwa sababu kwa kweli furaha yetu ni watu kuwa na umeme. Kama hawana umeme hatuna furaha. Na mkurugenzi mtendaji, unifikishie salamu zangu na pongezi zangu kwa timu yote ambayo imefanya kazi kubwa, kwamba sasa huu ndio uwe mwendo wetu wa TANESCO kutatua changamoto za watu kwa haraka pale inapotokea matatizo makubwa. Labda niwaambie matatizo mengi kipindi hiki cha mvua, 43% ya matatizo ya umeme kukatika kwenye maeneo mengine ni jambo la kawaida, mvua, miti kuangukia laini na vitu vya namna hiyo. Sasa kama hamna timu ambayo inafanya haraka kwenda kufanya response au kutatua hiyo changamoto kwa haraka, haya matatizo yanaweza kuonekana ni shida, na watu kwa sababu wametoka kwenye mgao wataamini bado tuko kwenye mgao. Ninachotaka kusema kwamba mgao umepungua sana. Hatuna upungufu mkubwa wa umeme. Kwa mfano, karibu wiki nzima hatukuwa na mgao. Ukiona kuna mahali umeme umekatika, basi kuna changamoto ambazo zinasababishwa na mambo mengi, na hasa kipindi hiki kwa kweli mvua imetuathiri hapa na pale kwa kiasi fulani. Kwa hiyo tunaamini TANESCO wakiendelea na moyo wa namna hii, tutatatua matatizo ya watu kwa haraka.